Angalia watani zako Young Africans wameshafungwa mechi mbili za klabu bingwa hatua ya makundi, wamefungwa dhidi ya Al Hilal Benjamin Mkapa, wamefungwa ugenini dhidi ya MC Alger, wameruhusu magoli 4, lakini mbaya zaidi wanaburuza mkia, lakini wanaenda kukutana na timu ngumu zaidi ambayo inataka kulipa kisasi, TP Englebert Mazembe ya Moise Katumbi pale nchini Kongo. Unazungumzaje mchezo huo?
Mimi nahesabu Yanga kashafungwa mechi ya tatu. Yanga msimu huu kupata pointi itakuwa ngumu. Wanatakiwa wapambane kweli. Na hii wameisababisha wenyewe. Kwa sababu wao ndio walishangilia, walikuwa wamekaa kwenye hall na wachezaji wao pamoja na viongozi wanashangilia ile draw kwamba timu tulizopangiwa nazo ni mbovu. Kwa msimu huu sisi hatupigi mahesabu ya kucheza mechi za makundi. Tushaenda robo, tunapiga mahesabu ya robo kwenda nusu. Lakini matokeo yake mimi niliwaambia kwamba timu mlizopangiwa nazo ni kinyume chake mlichoongea. Hizi timu ni ngumu. Hizi ni intermediate team. Timu za kati kwa kati, haziko kwenye ukubwa, haziko kwenye udogo. Zinakuwaga ngumu sana. Zinacheza kimikakati. Alafu makocha mnaokutana nao ni wakubwa. Kocha wa timu Mazembe ni mkubwa sana, yule ana mataji mawili ya Afrika. Kwa hiyo anajua jinsi gani ya kucheza mashindano ya kimataifa. Ndio maana ninahesabu Yanga ameshafungwa mechi tatu. Na bora angekuwa anaanzia hapa nyumbani. Si unataka kumpindua Mazembe, unamchanganya hapa nyumbani, ungeanzia nyumbani. Unamfunga hapo, ukienda kule ushamchanganya, unampiga na kule. Lakini mbao unaanzia ugenini, anakuchanganya wewe. Na maana atakupiga wewe, akija yeye ndo ana advantage ya kuja kugeuza wewe. Na hii mechi ugumu wake kila mmoja, ili hawa wawe na nafasi ya kusonga mbele, kila mmoja anatakiwa mgeuze mwenzie nje ndani. Sasa nani atamgeuza mwenzie nje ndani? Mwenye nguvu ndo atamgeuza mwenzie nje ndani. Kwa Mazembe huku Yanga wanapiga mahesabu ya kumgeuza Mazembe nje ndani ili wasonge mbele. Na Yanga na Mazembe nao wanapiga mahesabu ya kumgeuza Yanga nje ndani ili wapate pointi 6 na ile moja 7 waanze kutafuta nguvu upya. Kwa kila mtu ili arudi mchezoni kwenye kundi, arudishe nini? Arudishe hamasa ya kufuzu robo finali. Maana yake anatakiwa mgeuze mwenzie nje ndani. Kwa ndio maana nakwambia hii mechi ngumu. Mazembe anataka mgeuze Yanga nje ndani, Yanga anataka mgeuze Mazembe nje ndani. Otherwise wakifungana, huyu akimfunga akimfunga, wote hao wawili wamefanya nini? Wametoka. Yaani afadhali mmoja amwachie mwenzie zote mechi zote mbili. Lakini usema kila mtu ashinde kwake, biashara imeisha, wote wawili hawaendi.
Inawezekana wote wawili wasiende.
Hey, hebu chukua scenario ya kila mtu ashinde nyumbani kwake. Yanga atamaliza na pointi ngapi? Kama kisha mechi mbili nyumbani. Ina maana atamaliza na pointi 6. Mazembe atamaliza na pointi 7 kwa sababu ameshapoteza pointi 2 nyumbani. Kwa sababu nyumbani kuna pointi 9. Kama ushapoteza 2 maana unabakia na 7. Yanga ameshapoteza 3 maana yake anabakia na 6. MC Alger atakuwa na pointi 10. Kwa sababu tayari ameshamfunga Yanga mechi ya kwanza pale nyumbani kwake. Na katoa sare away na nani? Na Mazembe. Kwa na pointi 4. Kwa akishinda mbili hizi za nyumbani atakuwa na pointi 10. Kwa anaenda Mazembe na Hilal Omdurman akishinda mechi zake mbili atakuwa na pointi 12. Kwa ataenda nani? Hilal Omdurman ataenda na nani? Ataenda na MC Alger.
Yanga wenyewe wanasema wataifanyia unyama TP Mazembe kama walivyoifanyia msimu uliopita walipoifunga nje ndani. Je, unafikiri Yanga kwa kikosi chao cha kina Dube cha kina Aziz Ki wanaweza kufanya haya maajabu?
Na Mazembe nao wanakuambia hivyo hivyo, wanaifanyia unyama Yanga, wana hasira nayo. Sasa umeona? Hivyo kati ya nyati aliyejeruhiwa na simba aliyejeruhiwa, wewe unachagua ukutane na nani?
Hapo bwana Nyata.
Wala nyati. Nyati akijeruhiwa sio mchezo. Simba afadhali utapanda juu ya mti. Nyati ukipanda juu ya mti anachukua mkia ule anaukojolea hapo anakuchapa nao. Ule mkojo wa nyati ukikugusa kitone hichi lazima ujiachie kutoka chini uje kutoka juu uje chini. Kwa hiyo Mazembe ni sawa na nyati aliyejeruhiwa. Kwanza ameshatoa sare nyumbani kwake, afu kaenda kapigwa ugenini. Alafu Yanga ana hasira naye kwa sababu ashamtangazia mabaya. Amemgonga nje ndani tena na kashfa na mpaka nyimbo amemtungia. Wewe unafikiri Katumbi kapenda? Ndio maana alikuja kumsoma Yanga. Alafu kaomba apangiwe naye. Kwa hiyo Yanga kazi anayo.
Kwa Yanga atafungwa tu.
Yanga atafungwa. Mimi nahesabu kashafungwa mechi ya tatu.
Ikitokea Yanga anafungwa na TP Mazembe ndani nje, injinia atabaki
Sijui. Pana Yanga wana subira, sijui.
na kocha ataendelea kusubiri ama atafukuzwa?
Huyu kocha safari yake ndio itakuwa imeiva hapo hapo. Yaani hapo hapo safari yake itakuwa imeiva. Huyu Christmas anaweza asifike. Hii mechi moja tu na Mazembe anaweza Christmas asifike tarehe 24.
Nataka kuniambia Romavic anaweza kafukuzwa kabla ya Christmas?
Kabla ya Christmas nakwambia anaweza asifike.
Yanga wamemuongeza Israel Mwenda aliyekuwa beki wako kwa upande wa kulia ndani ya kikosi cha Simba, akatimka akaenda timu nyingine, lakini Yanga wamemchukua. Vipi hili swala limekuumiza bwana GB?
Wamemsajili au wamepewa kwa mkopo? Mwigulu kasogeza kwenye timu yake anayoipenda. Hawajamsajili, wana hela kusajili. Yaani ndio uone kwamba hawana hela. Unaelewa? Si unaona sajili zao kina Dikiabuye, Aziz Andabwile, Yaani wao wanachukua kwenye kichaka chao pale cha Singida. Yanga ilikuwa haina tatizo ya fullback bwana, fullback ya kulia. Yao kwa si yupo. Alikuwa majeruhi kashaanza. Kuna Kibwana Shomari pale. Ana kazi gani sasa Kibwana Shomari? Au atamtoa? Umeelewa? Kwa hiyo bado Yanga wana tatizo. Yanga wanatakiwa watibu eneo la mbele. Kwa sababu eneo lao la mbele sasa hivi linacheza mechi bila shoot on target. Mechi ya juzi Yanga kupata shoot on target hata moja. Umeelewa? Sasa wewe timu unaacha kuiboresha kule mbele kama ambako hapatikani panapoleta matokeo, unakuja kuleta fullback. Yaani wanafanya usajili ili mradi waseme wamefanya usajili. Na dirisha dogo hakuna mchezaji bora, huwezi kupata mchezaji bora. Ndio maana sisi Simba tulimsajili Mpanzu kabla tukamweka. Akawa anasubiria dirisha, tulimwahi. Umeelewa eh?
Ina maana Yanga hivi sasa wanakurupuka kufanya usajili.
Sasa Israel Mwenda anasaidia nini? Unaona Kibwana Shomari Israel Mwenda wa nini? Kibwana ana uwezo wa kucheza kushoto, ana uwezo wa kucheza kulia. Wajiulize, watafute matatizo yao ni nini. Yanga ina shida. Magoma alichongea hayuko sahihi. Yanga ina shida. Umeelewa? Sababu Kibwana Shomari hachezi kwa nini? Wanayanga walitakiwa waoje wapewe jibu. Kwa nini Kibwana Shomari hachezi mpaka leo mnatotea Israel Mwenda kwa watu wa mpira? Lakini wanayanga sio watu wa kuoji.
Kwa hiyo gemu ya TP Mazembe na Yanga kwa ujumla bwana GB 64 unasema imekwisha.
Yanga anakufa kuanzia goli mbili.
Kwa sababu goli mbili. Kwa hiyo zilikuwa zinatembea mbili mbili ugenini.
Nakwambia kuanzia goli mbili. Wakifanya masiala zinaendelea 3, 4 ngapi, lakini wanaanza kufungwa kuanzia goli mbili.
Poteza kwa Yanga wana Simba mnafurahi sana. Kwa nini msiombee mema angalau Yanga at least labda tupeleke timu mbili angalau tulinde zile nafasi nne za CAF kupeleka timu nne Tanzania?
Mimi ukiweka chumba cha nyoka na chumba cha watu wa Yanga, mimi naingia kwenye chumba cha nyoka. Adui muombe njaa.
Adui?
Muombe njaa.
Kwa Yanga uitaki bwana GB.
Hata kuisikia.
Unaiombea mabaya.
Kama walivyotuombea sisi na sisi tunaombea hivyo hivyo.
Kwa hiyo kiujumla kwamba Yanga kwenda robo finali shughuli imeisha.
Yanga anaenda kumaliza mashindano Kongo. Unaelewa? Yanga anaenda kumaliza mashindano Kongo. Pale ndio shughuli yake inakuwa imeisha.
Inawezekana TP Mazembe ikafufuka ikaifunga Yanga ndani nje.
Hiyo kawaida na ndio target yao, kwa sababu ili arudi mchezoni. Mazembe unajua mwaka jana amecheza nusu finali. Ili arudi awe na matumaini ya kwenda robo finali, anatakiwa mgeuze Yanga nje ndani. Umeelewa? Amgeuze Yanga nje ndio anaweza akafanya nini? Sasa wewe unafikiri asipomgeuza Yanga nje ndani atamfunga nani? Ina maana biashara yao itakuwa wakitoa sare tu au kila mmoja akimfunga mwenzie nyumbani kwake, ina maana wote wawili watakuwa wamejitoa kwenye mashindano. Atakayekwenda ni Lalo Mdumani na MC Alger.
Kwa hiyo unavyoona wewe kwenye kundi la Yanga atakwenda Al Hilal ya Florent Ibenge, anakwenda MC Alger, lakini Yanga na TP Mazembe anaweza akabaki.
Hao watu wasubirie mwakani.
Bwana GB 64 nikutakia kila laheri.
Asante sana.